Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha vyema. Asalamu alaikum. Na kwa hivyo leo nataka tushughulikie ufahamu na baadaye tutashughulikia ufupisho kama kuna wakati tunaanza kuchanganua sentensi, si ndio? Kwa hivyo miaka nenda kutoka uanze shule ya msingi ulianza kusoma ufahamu na umekuwa ukisoma ufahamu, si ndio? Kwa hivyo nataka kujulisha kuwa kuna mbinu tatu za kushughulikia ufahamu. Nasema hapa unaweza, kuna mbinu tatu za kusoma ufahamu haswa, tujikite kwa hapa. Kwa hivyo tumesema kuna mbinu tatu za kushughulikia au kusoma ufahamu. Ya kwanza ni ile kila mtu anatumia sasa, au tuseme tu wengi, kwa sababu unaweza kuwa unatumia mbinu ya pili au ya tatu, kusoma kifungu chote kisha unajibu maswali, si ndio? Kwa hivyo ukipewa ile karatasi unaenda kwa kifungu moja kwa moja, unasoma kifungu chote, unakwenda kwa maswali, unasoma maswali, unarudi tena kwa kifungu, unasoma tena ukitafuta mahali jibu liko, si ndio? Kisha unavukisha. Si kila mtu anatumia mbinu hiyo? Karibu tuseme kila mtu, kwa sababu unaweza kuwa unatumia ya pili. Pili, kuna mbinu ambayo kwanza unasoma maswali. Katika maswali unachagua maneno au mawazo muhimu katika swali, kisha unasoma kifungu hicho tena ukitafuta visawe au ufafanuzi wa yale maswali, au ukitafuta ule ufafanuzi yale maneno au mawazo muhimu ili kupata jibu. Yaani tunasema nini katika mbinu hii ya pili? Mbinu ya pili, hausomi ufahamu kwanza, unakwenda unasoma nini? Maswali. Na katika swali kuna neno ambalo ni muhimu au tunaweza kusema kuna mawazo muhimu kwenye lile swali. Kwa hivyo ukipata wazo muhimu katika hilo swali, unarudi sasa kusoma ufahamu wako. Katika kusoma ufahamu na kisha maneno haya muhimu au mawazo maneno muhimu katika maswali, unatafuta nini? Visawe. Yaani maneno yenye maana nini? Sawa, si ndio? Au unatafuta katika maneno haya muhimu, unatafuta ufafanuzi wake uweze kujua mahali jibu lipo. Yaani neno muhimu au mawazo haya muhimu ni yale mimi hupenda kuita dokezi. Swali umepewa kile kidokezi. Kwa hivyo ukisoma maswali yote unaangalia kidokezi ni nini, unaandika, kisha unatafuta kisawe kwenye ufahamu au unatafuta ufafanuzi wake kwenye ufahamu. Kwa mfano kwa ile nakala nimekupa, angalia swali la kwanza, hata tuvuke la kwanza twende la pili. Swali la pili, eleza sababu zinazofanya ziwa Nakuru kuchafuka. Hivyo niambie neno muhimu ni lipi au wazo muhimu au ile tunapenda kuita kidokezi ni kipi pale? Kuchafuka, si ndio? Aya, ukifafanua hata usitafute kisawe cha kuchafuka. Ufafanuzi wa kuchafuka ni kufanya nini? Kutokuwa safi, si ndio? Si ndio? Si ni kinyume cha kutokuwa safi, si ndio? Kwa unaenda kwenye ufahamu unatafuta mahali wamezungumzia uchafu au wamezungumzia ziwa Nakuru kutokuwa safi, si ndio? Alafu hapo unajua ndipo utapata jibu lako pale. Kwa hivyo inabidi usome tena ufahamu wote kutoka juu mpaka wapi? Chini, ndio upate kwa kila swali, si ni sawa? Na kuna mbinu ya tatu au ile namna ya tatu. Kwanza unafupisha kila aya. Unafupisha kila aya. Unafupishaje? Kwa kusoma sentensi ya mada, yani sentensi ya mada, yani ile ya kwanza. Kusoma sentensi ya kwanza, unatafuta msaada katika sentensi zinazofuata kwenye aya hiyo. Kwa hivyo kama hujapata jambo linalozungumziwa katika haya hiyo kwenye sentensi ya kwanza, unaweza kusoma sentensi ya pili au ya nini ya mwisho. Pale kando unaandika haya hiyo inazungumzia nini. Usomi kila kitu kwanza. Kisha sasa unaenda kwenye maswali. Ukishafanya hivyo katika kila haya, unakwenda katika maswali. Na katika maswali unatafuta neno muhimu au mawazo muhimu, unatafuta kile kidokezi, si ndio? Kisha unatafuta sasa, kwa sababu unajua kila aya kile inazungumzia, si unapata moja kwa moja. Mbinu hii ya tatu ni mbinu ambayo au ni ile ndio namna ambayo ni ngumu sana, kwa sababu inahitaji mazoezi mengi, inahitaji mazoezi, lakini wakati unajua kuitumia, unatumia muda mdogo sana kusoma ufahamu, muda unaokoa muda sana, na majibu ambayo unapata yote yanakuwa ni sahihi. Kwa sababu pale unaweza kuyapata kwa kasi. Kwa hivyo ni vizuri ujue ile mbinu ambayo inakufaa. Kwa nataka kukuonyesha mbinu ambayo hii ya mwisho wanasema ni ngumu, ndio tujue.
Nini kama umeelewa, si ndio? Aya kwanza umesema unafanya nini? Unafupisha kila aya. Una ile nakala ya ufahamu. Aya ya kwanza tumesema unaangalia sentensi ya mada au sentensi ya kwanza. Mbuga ya Ziwa Nakuru sasa imesafishwa katika mojawapo ya juhudi za kukabiliana na maji taka yanayoingia mbugani. Unafikiria haya hii inazungumzia nini? Wanazungumzia nini? Umesema kutoka pale unasoma nini? Sentensi ya pili au ya nini? Mwisho. Kumbuka ukiangalia ufahamu huu, haya ni zina sentensi chache mno, si ndio? Lakini kwenye mtihani tunapata ina sentensi nyingi. Kwa sasa kama haya ya kwanza ukiangalia ina sentensi ngapi? Mbili, tatu ama ni mbili. Kwa hivyo sentensi ya pili soma, wasimamizi wa mbuga walitumia huduma za vijana wasiokuwa na ajira. Kwa hivyo kisoma unapata kuwa hata kwa ile sentensi ya kwanza ni yule ambaye amesema pale ni kusafishwa kwa ziwa nini? Mbuga ya Ziwa Nakuru. Si ni kusafishwa? Atwende haya ya pili. Soma sentensi ya kwanza peke yake. Vibarua walizoa jumla ya tani 1.5, baadaye tani 4.2, idadi inayofikisha zaidi ya tani 6.0 siku mbili mfululizo. Hapo inazungumzia kiwango cha nini? Cha uchafu, si ndio? Kiwango cha uchafu. Tuvuke haya ya tatu kwa sababu ina sentensi moja, twende ya nne, si ndio? Akizungumza na Taifa Leo, mwangalizi wa utalii kutoka mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru Bwana Siman Kioko alisema maji taka yamekuwa yakiingia kwenye mbuga kutokana na miundo msingi duni. Kwa hivyo haya hii unafikiri inazungumzia nini? Inazungumza uchafuzi unatoka wapi, si ndio? Haya, twende haya inayofuata. Miaka 5 iliyopita mbuga ya Nakuru ilikuwa na idadi kubwa ya ndege aina ya hiroe, lakini sasa wamebakia 200 tu. Unafikiria inazungumzia nini? Wale ndege walikuwa huko na wale, si ndio? Sasa wale wamebaki, si ndio? Tusome ya mwisho. Sentensi ya mwisho hapo katika hiyo haya ya tano, si ndio? Aidha, uchafuzi katika ziwa Nakuru umefanya ndege kuhamia ziwa Bogoria ambapo inaaminika angalau chakula ni tele. Kwa hivyo inazungumzia kuhusu wale ndege kufanya nini? Kuhama, si ni sawa? Haya, twende haya ya saba. Pia aliongezea kuwa ni jukumu la bunga kusafisha mazingira ya wanyama, lakini baraza la mji wa Nakuru pia lina nafasi kubwa ya kuhakikisha makazi ya watu ni safi kwa kuzoa taka ipasavyo. Kwa hivyo hii inazungumzia nini? Bado kusafisha, si ndio? Aha. Kwa hivyo unaona unapata haya inazungumzia nini bila kusoma. Si unaona sasa unaweza kuelewa nini kinaendelea. Unapaswa kusoma hivyo. Sasa unaenda ile nilikueleza, unaenda kwenye maswali. Twende swali la kwanza. Ipe taarifa hii kichwa mwafaka. Sasa ukiulizwa kuhusu kichwa au ile mada, jambo la kwanza ni kuangalia neno ambalo limerudiwa rudiwa, si ndio? Unaangalia tu pale katika ile sentensi ya kwanza, si ndio? Na nilikwambia kama uelewi haya inazungumzia nini, unaangalia sentensi ya pili kwa msaada au sentensi ya mwisho kwenye ile aya. Hivyo ukiangalia sasa umefupisha kila aya na umesoma, unafikiria taarifa hii kichwa mwafaka ni kipi? Vizuri. Kuna wale wanasema uchafuzi wa mazingira, si ndio? Aha, nini tena? Neno jingine ambalo limerudiwa, Ziwa Nakuru, si ndio? Na nilisema wakati wote ukiitishwa kichwa, ukiambiwa kuandika mada, unaiandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Sasa muhimu kukumbuka ni hivi, ukishapata jibu, hasa katika mitihani ambayo wanatoa kwenye KCSE, sehemu ambayo wamepata jibu moja, hata unaandika hilo jibu sehemu nyingine hakuna, si ndio? Kwa hivyo unapaswa kupigia mstari sehemu ambayo umepata jibu, usipasome tena, si ni sawa? Usishinde ukirudi kuangalia haya hiyo tena upande huo, si ndio? Inaweza kuwa na maswali mawili au matatu pale, lakini kama sentensi moja umepata jibu pale, huwezi ukapata tena, si ndio? Hivyo unaweka alama pale. Ile swali la pili, eleza sababu zinazofanya Ziwa Nakuru kuchafuka. Tulisema neno muhimu au kile kidokezi ni nini? Kuchafuka, si ndio? Na ni haya gani tulisema inazungumzia kuhusu kuchafuka?
Nilisema ya nne, si ndio? Ni ya nne tulisema eh. Akizungumza na Taifa Leo, mwangalizi wa utalii kutoka mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru Bwana Saman Kioko alisema maji taka yamekuwa yakiingia kwenye mbuga kutokana na miundo msingi duni, si ndio? Unajua sasa ni aya gani moja kwa moja, sitakuwa umeandika pale kando nazungumzia nini, kwa hivyo unapata kwa haraka. Kwa hivyo nini ziwa linachafuka? Vizuri. Maji taka kuingia wapi? Mbugani na miundo msingi duni, si ndio? Unapata zote mbili. Tatu, ni nini madhara ya kuchafuliwa kwa ziwa Nakuru? Kidokezi ni nini? Madhara, si ndio? Madhara ni nini? Nisema utafute kisawe au ufafanuzi. Madhara ni nini? Usigeuze kwa Kiingereza, niambie tu kwa Kiswahili. Kwa sababu naona kila mtu anageuza. Aha. Ni kama zile athari, si ndio? Athari za kuchafuliwa. Kwa hivyo hiyo ni haya gani? Kulingana na kusoma ile sentensi, natumai ulikuwa unaandika kule kando. Aha. Ya tano. Nyingine ya nne, ya tano. Sasa umepata jibu la kwanza ni lipi? Vizuri sana. Kuhama kwa ndege, si ndio? Aha. Ni alama nne, nyingine moja. Maisha ya kufanya nini? Vizuri, kuwa hatarini, si ndio? Kama tu kule kuangamia. Si unaona majibu unapata kwa kasi? Sasa ukitumia hivyo. Sasa nataka wewe uanze kufanya nini? Mazoezi. Si ni sawa? Unafanya sasa, unafanya zoezi unaleta. Si utakuwa unafanya kwa kasi sasa. Hivi vitabu unavyo tu. Anza kujaribu sasa ndio uone vile utapata majibu kwa kasi. Na swali pale kwa ufahamu, nataka kwenda kwa ufupisho. Nakumbuka yale mambo ambayo tulizungumzia kuhusu kutozwa zile alama za sarufi, makosa, si ndio? Yaijai na sarufi, uhakikishe sentensi yako inaanza kwa herufi kubwa na unamalizia kwa tone, si ndio? Na kabla hatujaendelea na kuelezea kuhusu kuandika lile jibu, katika kujibu tumia maneno ya mtahini, usianze kuandika kwa maneno yako mwenyewe. Maneno ya mtahini ni maneno ambayo yametumiwa kwenye ufahamu, si ndio? Ili usifanye makosa. Na kama upati jibu mara ya kwanza, unaacha kwanza, ufanye zile sehemu zingine kama ni ufupisho na simu jamii, kwa sababu sikumbuke nilikwambia unaanza na matumizi ya lugha. Kama upati jibu unaacha kwanza, unaendelea. Si umeshafupisha pale kando? Usishinde pale ili kuokoa muda. Nimesema kuwa ukipata jibu sehemu moja upigie mstari ndio urudi pale baadaye. Ni sawa? Usirudi sehemu hiyo kusoma tena kwa sababu jibu moja haliwezi kuwa la sehemu mbili. Haya, muktasari wa ufupisho. Ufupisho si lazima kusoma kile kifungu au ule muktasari wa ufupisho, yaani kile kifungu ambacho umepewa chote, si lazima. Utapata maswali yanaangazia sehemu fulani katika kifungu, baadhi tu ndio yanaangazia kifungu kizima. Wakati mwingi hawaangazii, yani si lazima kusoma kwa sababu maswali hayajajikita katika fahamu wote wa ufupisho. Hivyo jikite kwenye sehemu ulizoambiwa kufupisha katika swali. Na hata ingawa wakati mwingi umeambiwa pitia kijuujuu kuelewa kwa jumla kile ambacho kinazungumziwa, mimi hupenda kuambia mwanafunzi ni kwanza soma swali. Wakati katika muktasari wa ufupisho naambiwa kuna zile mbinu tatu pia za kushughulikia. Hivyo nitakwambia mbinu tatu alafu tushughulikie ile moja ambayo unaweza kupata majibu yako kwa kasi. Umekuwa kila wakati sasa katika zile mbinu tatu, mbinu ya kwanza umekuwa ukisoma kifungu kizima, si ndio? Unasoma kifungu kizima, unaambiwa uelewe mambo ambayo ni muhimu kwenye kifungu, si ndio? Kisha unaambiwa usome maswali na kufanya nini? Tafakari, si ndio? Unaambiwa usome maswali na kutafakari. Kisha sasa unasoma kifungu ukidondoa zile hoja muhimu mujibu wa swali ambalo umepewa. Kisha baadaye katika kujibu unaambiwa kwanza andika majibu katika nakala chafu. Si unaandika kwa nakala chafu sasa unavukisha. Kisha unahakikisha wakati unavukisha kuna mtiririko wa mawazo. Yaani haupotei, jibu halipotei pale. Katika nakala chafu hakikisha kwanza na mtiririko, yaani mambo yanafuatana vile yanafuatana kwenye ufahamu. Unaelewa? Mimi sipendi wanafunzi waandike nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utakuwa huna muda na umeandika nambari ya kwanza, unajua utakuwa umeandika kwa aya na utasahishiwa vibaya, si ni sawa? Kuandika tu kwa aya hata katika nakala chafu. Ni sawa? Aya, Fanya hivyo, unaunganisha sentensi ifaavyo kwa viunganishi mwafaka bila kupoteza maana. Pale pale tu kwa nakala chafu, na unahakikisha idadi ya maneno ni sawa kulingana na swali uliloulizwa. Hiyo ndio kazi unafanya pale katika nakala chafu. Nimekwambia kwanza unatumia haya, andika yale majibu, unavukisha pale ile nakala chafu, na umehakikisha kuwa hoja zako zina mtiririko, yaani zinafuatana namna ambavyo zinafuatana kwenye ufahamu. Nimekuambia unaunganisha pale pale katika nakala chafu, unaunganisha sentensi ifaavyo kwa viunganishi mwafaka. Pale pale unaanza kuhesabu maneno kuhakikisha kuwa kuna idadi nini sawa, si ni sawa? Kisha unaandika idadi ya maneno uliyotumia pale chini upande wa nini, wa kulia, pale pale tu. Kisha sasa tulikuwa tumesema sasa unavukisha jibu kutoka nakala chafu. Aya moja ndio muhimu, unavukisha kwa nakala safi, si ni sawa? Ukivukisha kwa nakala safi, unaandika idadi ya maneno uliyotumia chini upande wa kulia. Muhimu sana kuandika yale maneno. Na kisha baada ya kuandika nakala safi, unakata ile nakala chafu, kupiga mstari katikati wa nakala hiyo ndio isisahishwe. Wanafunzi wengi naona wanasahau kufanya hivyo. Na sote huwa tunatumia ile mbinu. Kwa hivyo katika kuvukisha majibu, kila mtu anapaswa kuvukisha hivyo. Lakini kwa sasa mtu huenda pale anasoma kifungu kizima, ile mbinu ya kwanza, alafu anafanya nini? Soma maswali alafu narudi tena, si ndio? Mbinu ya pili ni ile bado wanafunzi wengine wanakwenda wanachukua, wanasoma maswali alafu unarudi anza kusoma tena ukipigia mstari. Wengi hupigia mstari pale kwenye ufahamu wa ufupisho, alafu wanapeleka kwenye kala chafu, si ndio? Lakini bado nataka utumie ile mbinu ya tatu, ile ya kwanza soma maswali, si ndio? Soma maswali. Hata kwanza hapa usiende mara moja kwa ufahamu wa ufupisho. Sababu kumbuka lazima usome kila kitu, ile aya ambayo kwanza umeambiwa ufupishe, si ni sawa? Sasa ukienda pale ukisoma swali, unaenda pale kudondoa mambo ambayo si muhimu. Usianze kupigia mstari mambo ambayo ni muhimu. Dondoa yale ambayo si muhimu, unadondoa. Na utajuaje mambo haya si muhimu? Kwanza unaondoa nini? Kwa hivyo sehemu ambazo si muhimu za kuondolewa, kwanza ondoa marudio. Kama kuna marudio, ondoa. Ondoa baadhi ya aina za maneno. Naondoa baadhi ya aina za maneno. Tunazungumzia kuhusu vivumishi, viunganishi, vielezi na vihisishi. Kisha vile vile tatu, unaondoa vifananisho. Vifananisho hapa ni kama tashbihi au sitiari. Tashbihi ni pale ambapo unafananisha moja kwa moja, si ndio? Samahani, tashbihi unafananisha kwa inatumia viunganishi kama, ja, sawa sawa na, si ndio? Lakini sitiari unafananisha moja kwa moja. Vile vile unaondoa kama kuna taswira. Taswira ni yale maelezo ambayo umeelezewa kuhusu kifaa fulani au mtu fulani. Ambiwa msichana huyo alikuwa na shingo ya upanga, alikuwa mweusi tititi, si ni maelezo ya ziada? Au unaambiwa mambo ambayo si yani ya kuonyesha hulka, jambo hilo unaondoa. Vile unaondoa tano, tanakali za sauti. Kwambia hata ukiondoa hayo tu pekee utaona kuwa idadi ya maneno imefanya nini? Umepata mambo ambayo ni muhimu. Unaenda pale kuondoa sehemu ambazo si muhimu. Ili kupata idadi sawa, tumia makundi. Tumia makundi. Kama unaambiwa pale kulikuwa na ng'ombe, mbuzi, kondoo, unasema kulikuwa na nini? Wanyama, si ndio? Au ukiambiwa kulikuwa na ndege, wadudu, wanyama, unasema viumbe, si ndio? Vile pili, unaweka ni mwishoni mwa neno. Unaweka ni mwishoni mwa neno badala ya kutumia katika au ndani ya. Neno kama kwenye, kwa tunasema weka kitabu kwenye kabati, si ndio? Badala ya kusema kwenye kabati tunasema kabatini. Aliingia katika nyumba, unasema nini? Si unaona umetumia neno moja. Kwa hivyo unapata idadi sawa ya maneno. Vile vile unganisha maneno ya kumiliki. Badala ya kusema kaka yangu unasema kakangu. Badala ya kusema mama yangu unasema nini? Mamangu. Vile badala ya kutumia maneno, tumia alama za kuakifisha. Unatumia alama za kuakifisha au vile vile unaunganisha zile sentensi. Nimekwambia vile vile katika muhtasari wa ufupisho tumia maneno ya mtahini. Swali la kwanza katika muhtasari wa ufupisho pale umeambiwa maneno kati ya 35 hadi 40. Fupisha aya ya kwanza ya kifungu hiki. Si umeona umeambiwa fupisha aya ya kwanza peke yake, na umeambiwa alama 6 na 1 ni ya nini? Ya mtiririko. Alafu pili umeambiwa kwa maneno 50 hadi 55 fafanua mikakati iliyochukuliwa na serikali ya Kenya ili kuimarisha kilimo. Alama 9 na 1 ya mtiririko. Kwa tuanze na swali la kwanza. Fupisha aya ya kwanza. Kwa hivyo unapaswa kupitia ile aya ya kwanza. Si tumesema kuna yale mambo ambayo unadondoa. Kuna yale mambo ambayo unapaswa kudondoa na tumeyasoma. Kwanza, kama kitu kimefungiwa kwenye mabano unapaswa kuondoa ile GDP. Si imeondolewa? Ondoa hiyo, ipasi kuwa, si ni sawa? Unapaswa kuondoa. Kwa hivyo sekta ya kilimo nchini Kenya ni mojawapo ya mihimili ya uchumi, inachangia asilimia 25 ya pato la taifa GDP. Sekta hii inatoa ajira kwa asilimia 40 ya Wakenya na zaidi ya asilimia 70 ya wanaoishi mashambani. Isitoshe, huchangia asilimia 65 ya mapato yanayotokana na mauzo ya nje ya nchi, sawa na kutegemewa na zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wote uhai wao kupitia kutoa ajira na usalama wa chakula. Nchini Kenya, kilimo kinakumbwa na changamoto na vitisho kama vile kupanda kwa gharama ya kawi, kubadilika kwa tabia ya nchi pamoja na misukosuko katika nchi jirani. Bila shaka, kuimarika kwa sekta hii hakikisha kustawi kwa uchumi mzima. Hivyo basi, sera na mifumo ya kiasisi inayosimamia sekta hii muhimu kwa ukuaji wa uchumi wote. Sasa ukidondoa yale mambo yako ambayo tunasema si muhimu, mambo gani unapata katika muhimu? Tuanze na sentensi ya kwanza. Ni muhimu pale katika sentensi ya kwanza. Hivyo ondoa yale ambayo si muhimu. Ni muhimu pale, umeondoa kile ambacho si muhimu. Naona sentensi ya pili ama ni ya tatu ama ni ya nne. Jambo lipi pale limetajwa ambalo ni muhimu? Ukidondoa mambo ambayo si muhimu, taja hata kama ni sentensi ya tatu. Kore. Vizuri. Ni ya ngapi hiyo? Ni ya kwanza. Vizuri. Umegusia vizuri. Sekta ya kilimo inachangia asilimia 25 ya pato la taifa. Ndio sentensi ya kwanza muhimu, si ndio? Sababu ukiangalia hiyo haya ya kwanza inazungumzia sekta ya kilimo. Kwa hivyo lazima maneno haya yao pale, si ndio? Alafu tunaambiwa inachangia asilimia 25 ya pato la taifa. Vizuri. Na niambie nyingine muhimu ambayo hatuwezi fanya bila pale katika ile sentensi, ni katika ile haya. Nyingine
Wakenya.
Ndio, kwa hivyo inatoa ajira, si ndio? Kwa hivyo ajira kwa asilimia ngapi? 40. Ajira kwa asilimia 40 muhimu. Vizuri. Nyingine, kuchangia asilimia 65 ya mapato yanayotokana na mauzo ya nje, ndio? Pia kutegemewa na zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wote. Kwa nini? Uhai. Ni mambo muhimu yametajwa pale, na jambo muhimu ni katika sentensi ya pili kutoka ile ya mwisho inapatikana pale. Bila shaka kuimarika kwa sekta hii kutahakikisha kustawi kwa uchumi. Kwa hivyo ni kuhusu kuimarika na kustawi kwa uchumi. Ukihesabu maneno hayo yatakuwa ni mangapi? 39. Ndio. Na unaweza kuunganisha, kuna yale ambayo unaweza ukiandika katika aya moja hata unaweza kudondoa mengine, si ndio? Hata zaidi unaweza kuongeza baadhi ya viunganishi, si ni sawa? Bado utapata ile idadi urahisi. Angalia sehemu ambazo tumesema si muhimu pale, kwa sababu nilikwambia muhimu ni kudondoa sehemu ambazo si muhimu katika ile haya, si ni sawa? Uelewe kwa kasi, si ndio? Tuangalie sentensi ile ya kwanza. Sekta ya kilimo nchini Kenya ni mojawapo ya mihimili ya uchumi na inachangia asilimia 25 ya pato la taifa. Tumeondoa nchini Kenya ni mojawapo ya mihimili ya uchumi kwa sababu ya mihimili mingine muhimu kutaja, si ni sawa? Angalia sentensi ya pili. Sekta hii inatoa ajira kwa asilimia 40 ya Wakenya na zaidi ya asilimia 70 ya wanaoishi mashambani. Sasa kwanza wamezungumzia asilimia 40 ya Wakenya wote, si ndio? Alafu wakazungumzia wa mashambani peke yake, si ndio? So, ile ya mashambani ni kuelezea zaidi, si ni sawa?
Jumla, si ni sawa? Pili ilikuwa kufafanua na si ndio? Ufafanuzi haupaswi kuwa katika ufupisho. Nasema sentensi isitoshe changia 65% ya mapato yanayotokana na mauzo ya nje ya nchi sawa na kutegemewa na zaidi ya 80% ya Wakenya wote kwa uhai wao kupitia kutoa ajira na usalama wa chakula. Kwa kutegemewa na 80% ya Wakenya wote kwa uhai. Ni mambo kama inategemewa, si ni bado ajira, si ni kazi. Ajira ni yale mapato unapata baada ya kufanya kazi, si ndio? Ule usalama si ni mifano. Basi kuwa imedondolewa pale. Si unaona tunadondoa? Unajifunza kudondoa hivi. Ili kupata swali la pili kwa urahisi, unaenda ukifupisha haya ya pili, unasoma sentensi ya kwanza, haya inafuata sentensi ya kwanza ndio ujue kama unapata jibu katika haya zipi kati ya hizo mbili. Si ni sawa? Kwa hivyo nilikuwa nataka tuangalie uchanganuzi wa sentensi. Uchanganuzi wa sentensi.